Swala muhimu. Wallahi mimi napenda kuulizwa masala kwenye swala. Watu naambia mimi ujibu masala ya wanawake, sihuulizwa. Sasa ule amenijibu, ameniuliza kuhusu nini? Anisikizeni, tataya mwanamke ndani yake swala. Hapo kitaya mwanamke itakuwa kweli mimi napenda mambo ya wanawake. Lakini wewe sasa wewe kuniuliza mimi masala mizozo, nikujibu mizozo shanaambia, kisha hukumu ya mimi napenda mizozo, na alouliza ndo alouliza mizozo. Sasa ule ameuliza swala, Mungu ambarikie. Na kila mmoja huuliza lile tatizo lake. Ule auliza mambo ya ndoa, yeye ndo mwenye tatizo. Mimi sina, mbona mimi sikuwauliza nyinyi? Ameuliza asema, ikiwa wewe waswali swafu ya tatu, swafu ya kwanza kuna mtu akatangukiwa na udhu, ikabidi atoke. Si haba huyo ametumia busara, wengine tambata hapo hapo, haswa ikiwa udhu umemtangukia kwa kutokwa na riahi, na riahi ile na harufu, akitoka watu wote watajua alokula maharagwe nani? Yeye. Sasa ubidi tena na yeye ndio fanya akimaliza swala sema jamani punguzane kuna maharagwe, kumbe ni yeye. Kwa hiyo usipende kunena nena sana, mara nyingi ule huwa ni yeye. Sasa huyo akawa ayua kwamba atalabusu biibadatin fasida haram, haifai. Wewe swala imetanguka ubaki pale pale uoneshe kama uko ndani ya, ujifanyishe kama wewe swali na kumbe huko ndani ya, haifai, ni haramu. Maadamu swala imevundika, lako wewe kufanya nini? Sasa mimi nitakupa ndia nzuri ya kutoka. Shika pua. Ukishika pua kama maana umetokwa na damu za pua. Asli ukitoka damu za pua swala haitanguki, lakini hakikisha ile damu itatiririka namna nini. Lakini sasa ukiweka mkono, maana ile damu imetoka puani ikaja. Kwani kama ulikuwa hukuweka damu ingekwenda mkononi? Wajua siku zote nikupe jambo moja ulijue. Ukitokwa na damu ndani ya swala haitangui swala. Ukitoka na usaha ndani ya swala haitangui, kwa sharti iende katika mfumo ambao kwamba watakiwa ile damu ifanye nini? Iende. Mathalan, unajipu hapa likapasuka ndani ya swala, usaha wewe ukafanya namna nini? Ile kutoa hapa kuleta hapa ndio imetangua nini? Lakini lao lingeteremka lile jipu kawa nguo nzima yote damu, haina neno, wewe endelea na swala. Muhimu ile damu imekutoka wewe uko ndani ya ngoja la hili si alimaliza. Tuko damu ya kutoka, au mtu amekudunga kisu, au mtu amekufanya nini ndani ya swala, ile damu hakikisha isipitie sehemu ambayo sio mahalu takadhuf. Mahali takadhuf, yani damu ikitoka hapa yatakiwa iende vipi? Ishuke hivi, yatakiwa ije upande hunu. Ikija upande hunu tutakuuliza imfikafikaje, yani imesikilia namna gani mpaka damu kufika upande hunu. Lakini damu imetoka hapa ikashuka ikashuka ikashuka, ndio mahala pake. Hii ni yaitwa ni mahalu takadhuf, yani ile presha yake ile damu yatakaiende hivyo. Una damu kwenye, una kidonda kwenye nini, tumbo, kikapasuka kile kidonda kawa hutoa damu, itapanda juu, itashuka chini, itashuka chini. Ikipanda juu tutakuuliza ilikuwaje mpaka ikapanda juu. Hii ya kupanda juu ndio tutauliza, sema ile pressure ya palasta nyingine ilikwenda chini, nyingine haina tatizo. Isiwe ni bifi'li alfa'ili, wewe ukigusa tu kwisha. Tumefahamu? Sasa wewe waswali swafu ya hii masala ya kutangukiwa swala na damu tumeifahamu, sio? Hapa pote nataka kuelezea kwamba swala ikitanguka ni lazima na wewe utoke ndani ya. Sasa nikakwambia imeruhusiwa kushika pua, lakini sasa mimi nitashikaje pua na mimi sitokwi na damu ya pua? Umeruhusiwa hapa kwa ajili ya kustiri mazingira, kwa ajili ya kustiri mazingira. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliamrisha jeshi zima litawadhe kwa kumstiri mtu mmoja tu. Ule mtu, watu walikuwa wamekula ngamia, mmoja akatokwa na kibuyu, Unajua kibuyu kikitoka harufu ikaenea na karibu watu kuswali. Sasa angeinuka akaenda katawadha, watu wote wangejua ye. Mtume akasema kila alokula nyama ngamia akatawadhe. Ndipo pale ukasikia watu wengine wakuuliza, ukila nyama ngamia lazima utawadhe? Si lazima, kwa sababu Mtume swalla sallam aliwaamrisha wale kwa lengo, si maana kwamba nyama ngamia hutangua, lakini walikuwa wataka Mtume atumie ndia gani pale? Anene alopiga shuzi akatawadhe, angekuwa si Mtume? Maanake ingekuwa mimi na wewe ingekuwa kwa hey, ule alotokwa na riahi, ule alochafua mazingira tena yao yao, wewe bwana ule mazingira handa na katawadhe, au mwanzo pengine kwa lugha tamu ndaka ikamue la, maanake uone homo hukutoka maviti hayo, la, haitakiwi. Angalia Mtume swalla sallam uslubi aliotukua. Kwa hiyo Mtume swalla sallam akaonesha kwamba hey, mimi najua huyu aliyoko hapa lao sitotumia uslubi huu na angekuja akafanya nini? Watu walikuwa wana haya, sio yeo mtu atainua guu tena kama jibwa mbeza watu. Angalia wewe, Uislamu umemjali alotokwa na riahi, ni kitu maumbile, ni kitu maumbile, huwezi kukikimbia, na kitiba haifai kukizuilia, lakini yapenda ujistiri. Na ndio kaona ukisoma fikihi huambiwa zoo lazima ziwe mbali, kwa sababu kama hizo za msikitini miskini ni zara tupu, maanake yu wazi, ukiingia wewe saa ingine tumbo ukiingia pa, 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 watu wote kule nde klabu, ukitoka wewe sijui nakutiwa degi umekuwa uona haya, umeona? Lakini kwa sababu watu asli huona haya kusikiwa wametokwa na riahi. Sasa umetokwa na riahi msikitini, sawa? Umetokwa na riahi msikitini, uko kwenye swala, ni lazima utoke, lazima, no way. Shika pua kuonesha kwamba umetokwa na damu za pua, shike ndia uende zako. Sasa ile nafasi, huyu tumejua alovundikiwa lake tumemwambia nini ha? Sasa ile nafasi kuna gapu yataka kuzibwa, ilikuwa ni haki yeye uko safu, huyu safu ya kwanza, haki ya kuiziba ile safu ya ngapi? Ya pili. Watu wa safu ya pili kila mmoja ataka pale pale aliyopo. Wewe safu ya tatu wafaa kuondoka kwenda kuiziba, lakini uondoke vipi? Uende kama uenda kumwendea mtu. Kutembea katika swala haifai thalathu khatawatin mutawaliyat, hatua tatu kufuatana. Hatua tatu kufuatana vipi? Itabidi mmoja asimame. Jamani, itabidi mmoja asimame, manake mimi nikisimama ndio simame huku uonekane, mashallah mbeu. Haya, ukiinua guu twahesabu ni hatua. Je, kuinua ni hatua na kuweka ni hatua? Kuna inua, kwani nkuku sisi uinua guu kalisimamisha? Ainuao lazima afanye nini? Kwa hiyo kuinua na kuweka ni hatua, kuinua kuweka ni hatua. Kwa hiyo haitakiwi ni hatua ngapi mfululizo. Kwa hiyo yeye aweza kwenda 1 2 akastop 1 na kustop, yani baina hatua mbili na isihesabiwe ni hatua ya tatu, kuwe kuna gapu ya kiasi cha subhanallah. Yani lao akastahimili tu kiasi cha subhanallah, kisha akianza tena huwa tuanza ni new movement. Tuko tumefahamu hapa? Haya, bismillah, moya mbili. Mzee we Henry, kuna we miguu ilikuwa namna hii, yataka moya mbili, ehe, moja mbili, ehe, subhanallah, twende moja mbili, subhanallah, twende. Umeona hii? Hii haina neno, waweza kutoka kule mpaka kule. Wewe nenda moja mbili, subiri, subhanallah, moja mbili, subiri, subhanallah. Lakini akiongeza ya tatu, au kama alivyokwenda yeye makosa, moja mbili, akalipeleka mbele, tamwambia simama kama ule onyo max. Ni yeye, usirudishe. Wajua akirudisha atakuwa ameinua tena. Ndo mzee bado samani, mzee simama, pole sana, mimi heshima hainipi kuku.
Fanya ile ulivyofanya mara kwanza. Ehe, nua moya moya. Ehe, sasa umemwona namna hii jamani, tumeona hivi alivyokaa, yani guu moya mbe. Sasa yeye akaona moya mbili, akainua lile pale pale akalirudisha. Tutamwambia umefanya hatua ngapi? Wallahi mimi natamani ni swala niisomeshe, mwahitaji ile kwa amalia, yani kuwaonesha watu practical. Bado hatujamaliza, subiri rafiki yangu, wewe nitakuya kwako. Tumefahamu hapa. Haya, huyo amekwenda hizi hatua, ameenda ni nini hizi? Tumekwambia hatua ngapi? Zisiwe hatua ngapi? Sasa huku hupiga hatua na huku shikio hufanya nini? Humuwasha. Wajua wewe ima kwenye swala utaswali ima umefunga mikono au umeatia mikono. Ukifunga mikono kule kuata ni hatua. Ukifata mikono kule kufunga ni hatua. Sasa mimi nimefunga mikono, nikishika hapa huwa ni nini? Hini ni, yani hini ni, itaitwa kwamba mimi ni haraka moja. Yule hafai hatua tatu kwa sababu hatua za sati za kutembea kwa miguu. Mikono hatutanena hatua, mikono tutanena nini nini? Haraka. Sasa mimi nikishika shikio ni haraka. Mimi sangine mtu utamwona hutengeza kofia, si kofia iko namna hii, akainua mkono, hii ni haraka, hii ni haraka. Ukirudisha ni ya tatu. Ina maana moja mbili, subiri, subhanallah, moja mbili, subiri, subhanallah. Sasa yeye huyu hatua ni mbili na shikio nalo fanya nini? Humnyeza, humuwasha, akainua huku endao huku mwenyewe na shikio, tutamwambia imekula kwako, kwa sababu umeshafanya hatua ngapi? Wanazuoni wasema ni hatua tatu, lakini wengine wakasema la, ni haraka sita. Na hii ndio itatukua watu wengi katika swala. Walipata vipi haraka sita? Mtanisamehe, sangine swala iza kuwa moya tu, muhimu swala tulijibu. Mimi sikuzoea swala ufaa haifai, a napenda nishereheshe na nikupe kwa nini ikawa hivi. Safari moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali, akaswali swala ya raka nne, akaswali raka ngapi? Mbili. Swala ilikuwa ya raka ngapi? Nne. Yeye akaswali raka ngapi? Mbili. Akapiga salamu, na hadithi iko kwenye Bukhari. Alipopiga Bukhari au ni Muslim, lakini moyaye imo. Alipopiga salamu, kwa bahati alipopiga salamu aliinuka kabisa. Si kawaida yake Mtume swalla sallam akimaliza swala kuinuka, lakini siku hiyo maana alipopiga salamu ilikuwa kuna jambo limemshughulisha, akapiga salamu akainuka. Dhulyadaini, huyu ni sahaba alikiitwa, jina lake alikiitwa Dhulyadaini, ana jina lake lakini maarufu alikiitwa Dhulyadaini. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akusirati salatu am nasita, yani swala imepunguzwa au umesahau? Amwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia kullu dhalika lam yakun, kullu dhalika lam yakun, manake mimi sikupunguza swala wala sikukusuru swala, nimeswali swala kama kuweni na mimi hapa, ana mimi nitainuka swali upande huu. Sikiza vizuri hapa, mambo yote mawili hakuna hata moja ambalo kwamba limefanyika. Sikufupiliza swala wala sikusahau. Wewe umeswali raka mbili kisha nena hakukusahau. Dhulyadaini hakukubali, akamwambia bal ba'dhu dhalika kad kana, moya ale limekuwa ya Rasulullah. Na hapa utaona usiate yakini yako kwa shaka. Ilikuwa Mtume ameshasema bwana, haikuweza, sikufanya basi, sionekane mshindani. Yakini bwana ameswali raka mbili, ya Rasulullah, umeswali raka mbili wewe, utuambia raka mbili, hukupunguza swala wala hukusahau, lazima moya. Dhulyadaini akamwambia bal ba'dhu dhalika kad kana, lazima kuna moya ile hapo Mtume, ima umesahau au swala imepunguzwa. Sasa Mtume sallam alipoona Dhulyadaini kwamba msimamo wake una nguvu, akawauliza ahaqu ma qala Dhulyadaini, haya anayoyazungumzia Dhulyadaini ni sawa? Masahaba akamwambia ajali ya Rasulullah. Umesikia negotiate iliyofanywa, ajali ya Rasul, na Mtume alikuwa ameshainuka. Hadithi yatwambia faada, Mtume akarudi, na maana alikuwa ameinuka yeye kwamba uko ndani, ametoka ndani ya swala, kurudi ni movement ile, akaswali tena raka mbili, kisha akasujudu sida sahau. Sasa hapa wakasema kwamba kulitoka movement karibia step 6, lakini hazikukusudiwa zile, lakini wewe wayua wendrao ile swafu eh? Manake kuna wengine wakiingia tu msikitini, imamu uswalisha pale pale mlangoni, Allahu akbar, kisha wewe wendrao. Utavunda swala yako, subiri mpaka pale ufikapo ufunge swala kwa makini. Mtume atuambia sallallahu alaihi wasallam, fama adraktum fasallu wama fatakum faatimmu, unachokikuta kiswali, kinachokupita kilipe, sio na haraka. Wa alaikum bisakinati walwaqar idha sami'tumul adhan fa alaikum. Ile hadithi yatuambia mukisikia swala, mukija kuswali, faatu wa antum tamshuna wala tatu wa antum tasauna, ndoni nanyi mwenda mwendo wa kawaida, sio mwa job. Usikia watu hey, wadhikimiwa kwa haitakiwi. Ile ni mukhalafa li sunna. Sunna ndo vile vile taratibu utakayo kuikuta ndio swala yako. Na hapa kuna masala napenda niulize. Mtume swalla sallam asema utakao kuikuta ndio swala yako, ndio swala yako unayoanza au ndio swala yako ulioikuta, yote mawili yafaa. Kwa maana kawaida wewe swala ikiwa raka nne, raka mbili za kwanza wasoma suratul Fatiha na sura nyingine, si ndio? Raka mbili za mwisho wasoma suratul Fatiha peke yake, kama wayayua, kama huyayui yasikie mwando yeo. Raka mbili, swala ikiwa zaidi ya raka mbili, raka tatu au raka ngapi? Au raka ngapi? Jibu tu tano. Maana yule mwaya alikwenda katika mashindano ya Qur'ani akaona kijana kitoto na ameivalia majuba na ziemba, watu akaona huyu shekhe mwanachuoni, akamweka mbele. Kikaya kijana kitoto kimehifadhi Qur'ani mzima. Sasa mwenye kuelezea huyu mashallah amehifadhi juzu 30. Huyu amehifadhi juzu ngapi? Basi baada yake akapewa ule muombe Mungu inshallah Mwenyezi Mungu amjalie mwakani amehifadhi 40. Umesikia? Kama huyasikia ni wewe uliomba dua. Aliyapewa dua muombe ule kijana aliyehifadhi juzu 30, akanena insha Allah ya Rabbi, twakuomba kwa uwezo wako na kwa Ramadhani hii msahilishie iwe mwakani amefikisha juzu 40. Hakuna juzu 40. Sasa mimi mmesema hapa swala yoyote ikiwa zaidi ya raka mbili, ikiwa raka tatu au raka nne au raka tano, zile mbili za kwanza sawa mzee? Eyo, hakuna. Umekliki sasa, mimi naona bado uko usingizini. Sasa zile mbili za kwanza utasoma suratul Fatiha na sura nyingine, sawa? Zile mbili za mwisho utasoma suratul Fatiha peke yake. Sasa wewe umekuja imamu uko kwenye raka mbili za mwisho. Je, zile mbili za mwisho za imamu ni mbili za kwanza zako au ni mbili za mwisho zako? Yote mbili iko. Kwa Abi Hanifa wao zile mbili wanazomkuta imamu waangalia imamu ajiangalia yeye. Wewe kwako ni raka ya ngapi ile? Ya kwanza. Hata imamu kama ni raka tatu, wewe utasoma Fatiha na sura. Naam, tuko. Abi Hanifa haangalii hivyo, yeye angalia imamu kwa kwenye raka ngapi? Ya tatu. Mie pia ni raka ya tatu.
Fama adraktum fasallu, kile mkikitacho swalini. Wama fatakum faatimu, wao wasema wama fatakum, wewe umekosa raka ya kwanza na ya pili, kwa hiyo ukimaliza utalipa raka ya kwanza na ya pili. Sisi umekosa raka mbili, sio ya kwanza na ya pili. Wao umekosa ile ya kwanza, kwa maana lau ukaswali na ukaja nyuma ya Imamu Abi Hanifa, akimaliza akiinuka zile raka mbili yeye atadhihirisha, na yeye ashaswali raka ngapi? Wewe weza kuona huna raka ya kwanza, kumbe ni ya tatu kwa hesabu yake, lakini yeye kwa sababu alimkuta imamu kwenye raka ya tatu na ya nne, yeye ashaswali ya tatu na ya nne, sasa yuwalipa ya kwanza na ya pili. Ama sisi ukikuta ya tatu kwako ni ya ngapi? Ya tatu kwa imamu kwako ya ngapi? Hii ndio tuloizoea sisi, lakini zote mbili ni sawa sawa, na hadithi iko very clear. Manake hadithi yakubali hivi na hadithi yakubali hivi, na hapa ndipo utaona kwamba neno alilonena ni Mtume swalla sallam, huyu akalifahamu hivi hakukosea, na huyu akafahamu hivi. Wewe ndo ukoseshe watu tu. He. Sasa tulikuwa tukielezea nini? Haraka. Sasa tahadhari, manake kuna wengine nao kama wenye upupu, mara huku na huku, mara huku, mara huku, waweza ukajivundia swala, wewe ukaona uko ndani ya swala, hasa hawa vijana wa siku hizi wenye kuvaa muharo, anaitwa muharo sio? Muharisho ndio muharisho. Kila mmoja huchakutaya si akaonekana na yeye uvaa. Swaga ni kama, yani swaga ni nguo ambayo kwamba jamani ni swaga, muharisho. Swaga ni nguo yani pipe fashion, yani kama kuna na fashion hizi ndio swaga zenyewe hizi, lakini haifungamani uharisho kitu mbali na uswaga. Ala kuli hali, hayo si darasa yetu. Hawa wanaovaa suruale mbali na fulana, muhimu ionekane ni chupi. Si, zamani ilikuwa mtu chupi ni aibu kuonekana, siku hizi chupi ndo fashion. La haula wala quwwata illa billah. Sasa ye wakati wa kusujudu fulana haifiki tini na suruali haifiki, ataka kuziambatanisha. Mimi huambia tu, kwani nazipande za kuanikia nguo? Tu kwani nazipande za kuanikia nguo, manake muzibane wakati kuswali pa ni kazi saa zote. Huyu akipandisha chupi fulana hupanda, akiteremsha suruale sijui hichi. Sasa saa zote hawa ni wa kwanza. Wa pili, mtanisamehe wenye kuweka kutra, mtanisamehe, lakini ndio uhakika. Muona hii kutra mzee ni lazima na mimi hii kutra. Pole. Nipe tu hapo hapo sino. Sasa muona hii ni kutra. Hii wale waikao, kwa hiyo usione huwekwa tu, ina namna yake keti. Sasa wakiinuka wenyewe na sasa pengine alikuwa ameiweka namna hii ikatoka, hubidi lazima tena na huku. Jamani, tumekuwa uswali, tumekuwa huipamba ndani ya swala. Umeona? Tuko. Kuna wengine hawavai muharisho, lakini tu wana tabia tashuka shuka mwa yeye hutengeza au fulana ndani humbana. Jamanini, sasa sisi leo tuko ndani ya swala. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu swala akasema, lau khasha'a qalbu hadha la sakanat jawarihahu. Ngoja sionekane mwenye mmekipenda kishali cha watu. Asante, Mungu akubariki. Lau huyu moyo wake ungekuwa una khushui, viungo vingetulia. Na ni tabia hii. Wewe ukiwa na concentration na jambo, si ndio mwaita concentration? Husikii kuwashwa, husikii nguo imeketi makosa, mpaka mtu anaweza kwambia bosi, hiyo suruali huanguka. La haula, pole bwana, do alikuwa namwangalia yule, sijui amfanywa nini, habari hana. Sasa Ile ni alama ya kuwa wewe bado huna khushui ndani ya swala. Ukiwa na khushui takiani wewe ziemba ziketi sawa, ziketi sawa, kofia na sisi wenye kofia nasi tumo. Sasa wewe humpambia Mungu, humpambia nani? Tumefahamu ha? Kwa hiyo tujitahidi haraka haraka hizi mpaka iwe ni haraka itiraria, huna budi, washo umeingiwa na mparo, ile masala haraka itiraria. Lakini kuna haraka hata hazihitaji, basi tu. Naam.